Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kwamba wako uchi, wakaondolewa utukufu wa Mungu, wakaona kama hawafai. Mpaka leo dhambi inatuondolea utukufu wa Mungu. Wakaona wako uchi, wakaona hawana thamani. Ninataka niongee na mtu mmoja, baada ya dhambi wewe unajisikiaje? Ni kweli unaipenda zinaa, baada ya zinaa unajisikiaje? Uchungu, kudhalilika, kukejeliwa, huna maana, unajuta. Baada ya uovu wote, baada ya mabaya kumtendea mtu, unaaibika wewe. Baada ya kumkataa Mungu, unakuwa mtu wa masononeko na huzuni. Ogopa dhambi. Kiukie mwenzako mwambie ogopa dhambi. Ni hatari kwako. Itakuacha uchi. Endelea.
Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Wakajaribu njia za wanadamu. Unapaka leo watu wanatafuta majani ya mti, wanaenda kwa waganga. Wanatafuta majani ya mti, wanaenda kutafuta msamaha, wanaenda kutafuta maombi na mafuta, wanaenda hivi, wanatafuta majani ya kujistiri badala ya kutubu. Wameacha toba ya kweli iletayo matunda ya toba, wakaenda kutafuta suluhisho la muda mfupi. Hawataki kutoka jasho, hawataki kuomba. Watu mpaka leo wako hivyo.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Ni wangapi mmejificha baada ya dhambi? Baada ya dhambi, wewe ni kwa mchungaji kwambia nimeanguka. Unakaa unajiongoza sala ya toba kwa siri, umejificha tu kanisani. Unatafuta majani ya mti unajistiri. Unajipa matumaini. Wewe ni kuongoza sala ya toba upya. Uache hiyo dhambi, unaendelea kujificha. Unakimbia sauti ya Mungu. Wewe ni kwenye kiwango chako cha utakatifu na kukua kwa sababu ya ujinga. Acha dhambi. Acha dhambi. Geukie Yesu. Amen. Tena. Na kungoja wewe ndio unachelewesha.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Uko wapi? Akaona hayuko pale alipomwacha. Uko wapi? You are somewhere. Hauko pale nilipokuacha. Mwaka jana ulikuwa kiwango hiki. Mwaka juzi ulikuwa kiwango hiki. Mwaka jana zamani nilikuwa Mungu nikiongea na yeye. Sasa hivi haongei na mimi. Haongei na wewe kwa sababu umeondoka mahali ulipokuwa. Haongei na wewe kwa sababu umegeuka. Haongei na wewe kwa sababu hutaki Mungu. Haongei na wewe kwa sababu utembei katika mapenzi yake. Unataka wewe mapenzi yako. Haongei na wewe kwa sababu hutaki kwenda katika njia zake. Bwana asifiwe. Mimi ninaachia hapo, naenda kwenye Yohana 3 mstari ule wa 5, 6 na 7. Ili anguko la dhambi ndilo ambalo limeturudisha kutuondoa kwenye uwana wa Mungu. Tukaondoka kabisa, tukaanguka kabisa. Wengi hawataki kutubu. Yesu akatoa nafasi hii inaitwa second chance. Ukiichezea basi.
Yohana 3:6-7. Kilichozaliwa,
Mpaka na 6 4, anza 4.
mstari wa 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Yesu
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Mungu anasema utazaliwa mara ya pili. Utazaliwa katika roho na kweli, ndipo utakaporudia tena. Yesu akatoka mbinguni akazaliwa duniani ili aje aokoe wenye dhambi. Amen.
Yesu akajibu, amin amin nakuambia,
Kweli kweli nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
kwa maji na kwa roho
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Hakuna yeyote atakaye penya aende kwa Mungu bila kupitia Yesu Kristo. Hayuko. Achana na watu wanapiga kelele, achana na wanaokupinga, achana na wanaomkataa Yesu. Waache, wataenda. Yesu hapingwi, ni Mungu. Kuna watu wanafikiria utani. We, ameumba vitu vyote, amechukua roho yake akapuliza pumzi hapa, alafu ikakaa ndani yake, alafu akashuka yeye mwenyewe akaja kukushauri kwamba sasa uokoke tena uokolewe kwa maji na kwa roho. Wewe unapingana naye, ukanyagi kule, ukanyagi kule alikoketi. Kwa nini? Yohana 14 mstari wa 6 anasemaje? Mimi ndimi njia na kweli na uzima.